Cha kwanza, niko tayari kuhakikisha tunasapoti tamasha hili linakuwa kubwa zaidi ambavyo limeanza leo.
Amen.
Na mimi niwaambie tu, mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa ni moja kati ya mikoa ambayo inatoa waimbaji bora kabisa wa muziki wa Injili hapa Tanzania. Ukienda kwa solo artist, lakini kwa makundi, kwa maana ya kwaya na kadhalika. Kwa hiyo mnaweza kufanya tukio hili likawa tukio kubwa na la heshima, na kila mwaka watu wakawa wanatamani litafika lini. Lakini cha pili, namna gani sasa tutakwenda kuwa na tuzo za muziki wa Injili kwenye kategori mbalimbali. Nataka nikwambie Fabian, huwa nakiwaza sana hiki kitu, kwa hiyo umekileta kabla ya wakati, na hii tafsiri yake ni kwamba umetembea na ndoto za watu. Niko tayari kuunga mkono, na bahati nzuri sana mimi huwa napenda vitu vikifanyika viwe vikubwa, vipige kelele. Kwa hiyo sina shaka itakuwa ni ya kwanza Mwanza, na tuamini kwamba itakuwa bora zaidi kuliko ambavyo watu wengi watafikiria. Niambia tunataka vifaa, tuone namna ya kusupport tukio hili na matukio mengine mengi ambayo yanakuja. Ukweli ni kwamba tukitaka kufanikiwa ni lazima tuwe na vifaa vyetu vya kujitegemea, hasa kwenye masuala ya uandaaji na kadha wa kadha. Wewe ni mtaalamu zaidi yangu, yani mimi ni mbunge tu, lakini na kazi zangu zingine nyingi za kibunge na binafsi. Lakini hili kwa sababu wewe ni mtaalamu, tunakuachia wewe zaidi. Sasa kwa sababu ni jambo ambalo limeambatana na siku nzuri sana za Bwana, kwa maana ya sikukuu. Maana wengine wanasema sasa imekuwa siku mbaya. Unajua sikukuu, hakuna siku mbaya, siku zote ni nzuri na kuna nzuri zaidi kama hizi ambazo tumezipita jana na leo na kuendelea. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Fabian, nitakuunga mkono, tusaidiane. Na kwenye changizo la leo, unajua nilikuwa nimejiandaa kukupa 500,000 peke yake, lakini sasa kwa sababu nimeona kazi inatakiwa kuwa kubwa, acha na mimi niweke ahadi, nitakupa 500,000 cash, alafu acha tutafute na 500,000 nyingine iwe milioni 1, ili kazi ya Bwana iendelee kuwa kubwa.
Amen. Amen.
Na nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa na tamasha kubwa sana hapa la kushindanisha kwaya, na tumekubaliana mwakani mwezi wa 4 tulirudie. Ilitoka bajaji hapa. Sasa huwa nataka liwe sana Nyamagana, lakini safari hii ongeza zaidi na Ilemela ili liwe kubwa, alafu tupate ushindani wa kutosha na zawadi iwe ya kutosha. Tunaweza tusitoe bajaji tu, ukatoa hata cash money. Kwaya hizi zinahitaji vyombo. Kwa hiyo mshindi akipata milioni 10 hapa anaenda kufanya jambo la maana.
Amen.
Tuna waimbaji wengi sana, lakini hawajui ni wapi waweze kutangaza kazi zao, hawajui ni wapi waweze kuburudisha pia, kwa sababu ni moja kati ya burudani, japokuwa ni moja kati ya kumsifu Mungu. Lakini je, kazi zao wanazifanya na ni sehemu gani wanazionyesha ili watu tuweze kuona kwamba kweli tuna watu maalumu ambao wanaimba na kumsifu Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa la tamasha la siku ya leo ni kwa ajili ya kuwafanya waimbaji pia waweze kujiona kwamba na wao ni moja kati ya watu ambao wanathaminiwa sana.
Kabisa.
Mgeni rasmi, kama ambavyo umeweza kuona, waimbaji wameweza kuimba kwa ladha tofauti tofauti, na ndio maana tukaona kwamba tuna uwezo wa kualika kwaya, bendi na waimbaji binafsi. Lengo kubwa na madhumuni ni kwamba mgeni rasmi tunatamani tufike mbali.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.